Wakapika supu.
Supu.
Yeah.
Wenyewe msipige supu au hela hamna?
Ah, sisi hatuna shida kwa sababu si malimbukeni, sisi tushazoea. Sisi tukikuta Yanga kafungwa, hatupiki supu, hatufanyi sherehe, lakini wao wanaombea Simba ifungwe ili wapike supu. Kwa hiyo hata kesho si ajabu kwamba Simba tumetoka sare na tuko nafasi nyingine inayofuata, lakini vile vile wakaenda wakapika supu. Yeah.
Kwa si utani wa jadi lakini.
Hao tunajadi wa kwao wao naona kama wamezidi, kwa sababu kama mwenzio anafanya vizuri unaacha kumpa pongezi, unaenda kumpikia supu. Yaani kama mfano kama labda unapika supu ya matanga, kwa sababu wewe mwenzio ameshinda, mpongeze. Mtu akifanya kitu kizuri inatakiwa umpongeze na sio kumvunja moyo.
Msimu Yanga wanasema wanataka wapiku ile nafasi ya 4 ya nafasi ya 5 Afrika ile wanataka waichukue wao.
Itakuwa kazi ngumu sana. Yaani wafanye kazi, wasugue gaga sana. Yaani kufika nafasi ya 5 kuwa top scorer haiwezekani kabisa. Kwanza hawezi kuwa nafasi ya 5 wakati wewe haunaga hata tunzo ya mashabiki bora hauna. Hauwezi kufika nafasi ya 5. Yaani sana sana wale nafasi zao 60, 40, wamepungua sana labda 35, lakini kwa nafasi ya 5 hawezi kufikia.
Wanaweza bwana, si miaka mingapi michache tu.
Na hawawezi kwa sababu sisi safari tunaongeza na gap. Baada ya kufika nafasi ya 5 kwa nafasi ya 4. Yaani tunazidi sisi hatushuki, tunapanda juu.
Hivi pale Yanga ukiachana na Pacome, mchezaji upi huwa anakuvutia?
Ah, mimi sio mchezaji ananivutia hata mmoja pale.
Diarra.
Hamna kabisa. Kwa ni kuvaa yao ile? Hamna.
Anaitwa screen protector.
Ah, huyo yani at least kidogo labda Shabalala.
Shabalala. Shabalala yule ndio yupo vizuri lakini.
Yuko vizuri Shabalala kwa sababu yule kwanza hanaga makuu. Ni mchezaji ambaye yuko perfect. Kwa hiyo mimi nahisi labda kama Maua anaweza kumpa yeye watu wengine kabisa.
Maslahi mmeshindwana lakini.
Ah, tuna maslahi, sema unajua mkataba ulipoisha na sisi tukaamua tumpeleke sehemu ambao ataenda kuingiza pesa. Kwa hiyo sio kama tumeshinda, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji tumewasajili wachezaji wengi, kuna wachezaji wengi tumewasajili ambao tunawalipa pesa kushinda hata ambao kwa wamepewa Shabalala. Kwa hiyo hatujashindwa kumuongezea mkataba, sasa tumeamua kuachana naye.
Yanga ameenda chuoni kusomea mpira yule. Ameenda pale Yanga pale.
Hapa kana kupata tu hela tu, sio kwa sababu wewe unaona saizi hata mechi zote yeye huwa anaanziaga sababu, kwa sababu sisi Simba tulimwamini. Kwanza alikuwa ni captain wetu na akawa hakuna mechi ambayo anatokea sababu. Sasa angalia pale Yanga.
Ukaenda kuchukua mafao yake.
Yeye anaingia dakika 78, dakika 91 au dakika 80. Ndio dakika zake za kuingia.
Kikosi kipana kile cha Yanga.
Hakuna kosi kipana kwa sababu wao walimtoa Simba, kuna sisi labda wanatukomoa. Sisi hatukomoi, tumewaletea.